Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, taarifa zimewafikia Chamazi, taarifa zimewafikia watu wote ambao wanashuhudia kandanda mubashara katika viunga vya Azam New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Yes, michuano ya Mapinduzi ikiwa inaendelea, timu nne zikiwa zimesalia, akiwepo Young Africans, akiwepo Tabora United, akiwepo Singida Black Stars, kumradhi, Tabora United ameondolewa, akiwepo Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Ina maana fainali hiyo, nusu fainali ni Azam na Simba, lakini pia Yanga na Singida Black Stars. Sasa Florentine Ibenge ametoa ya moyoni, ameelezea kuhusiana na usajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans, usajili wa moto kwelikweli kuhusiana na kiungo fundi mwenye ubora wa hali ya juu wa Dar es Salaam Young Africans Bwana Mwanengo Emmanuel. Yes, bonge moja la midfielder top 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 top. Mimi napenda kuuliza hivi, Engineer Hersi Said hawa wachezaji huwa anawatoa wapi? Hili swali mara nyingi sana napenda kuliuliza, lakini majibu nakosa kwa sababu tunashuhudia wachezaji wengi wanasajiliwa katika nchi yetu na vilabu mbalimbali, lakini tunajiuliza tu kiufupi tu na kwa uchache, huwa engineer yeye anawatoa wapi hawa wachezaji? Yani ndio swali ambalo mara nyingi sana nimekuwa nikiliuliza na mara nyingi nimekuwa sipatiwi majibu yake halisi, kwa sababu Mwanengo ni moja kati ya viungo bora sana kuwahi kutokea. Yes, tumemshuhudia katika michuano ya Mapinduzi akiwa ashafunga bao, lakini pia namna ambavyo anaichezesha timu, yani kiufupi siku hizi Pacome hapati kazi kabisa. Pacome sasa hivi anapindua na kuweka tu, kwa sababu tayari kuna mtu wa kazi Mwanengo ambaye kuja kufanya kazi. Sasa hapo utamsikia Florentine Ibenge namna ambavyo akimwaga maua yake kwa Mwanengo akisema namna ambavyo amemshuhudia katika game hizi mbili. Anasema kwamba Young Africans wana bahati kubwa sana kutokana na ukubwa wao, inawezekana. Yaani uzoefu wao katika ligi ya ndani na nje basi umewafanya wao kuweza kujua na kufahamu wachezaji wakubwa au wachezaji wazuri na wachezaji wabaya. Yaani kwenye mindset tu, kwa mitazamo tu ya kawaida, kwa sababu ukimwangalia Mwanengo ni moja kati ya wachezaji ambao huwezi ukamjua, yani ukimtazama hivi huwezi ukasema ni mchezaji wenye viwango au namna gani. Ukimwangalia kwa kawaida tu unaweza ukamfananisha na level, yani kwa muonekano ni mchezaji ambaye unaweza kusema hajui kucheza au namna gani, lakini ni moja kati ya wachezaji wenye viwango bora zaidi na ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana. So hiki kitu kinamfanya Florentine Ibenge aendelee kumwaga maua na kusema kwamba inawezekana Young Africans ndio klabu pekee hapa nchini Tanzania ambao inapata wachezaji wazuri kuliko klabu yoyote na inajua kuchanga karata zake katika kutafuta wachezaji wazuri na inawapata. Tena unakuja kuangalia Mwanengo ni mchezaji ambaye anacheza, anaruhusiwa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu hajacheza klabu yoyote kimataifa, kwa hiyo anaruhusiwa. So ni big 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 thing, ni kitu kikubwa sana kwa klabu ya Young Africans, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa ubora wa timu, kwa sababu ukisha kumwangalia ndani ya siku chache tayari jamaa kashaingia kwenye mfumo, jamaa kashakuwa bora zaidi, jamaa kashakuwa mchezaji wa viwango vya juu zaidi. So utakuja kugundua kwamba Mwanengo is a too much man, too much man. Ni mchezaji wa kiwango cha juu, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, anaweza kuisaidia Young Africans na Young Africans ikafika mahali pazuri zaidi. Ibenge anatamatisha hivyo, anasema Young Africans wamelamba dume, bonge moja la.